Swala la kwanza ambalo nilifanya nikasirike ni kitu kimoja. Kijana mwenzetu wa Kitanzania Rayvanny alipata nafasi ya kwenda kuperform TVM kwenye show ya Maluma. Niliona baadhi ya wasanii wanampongeza. Lakini sikujua ilikuwa kuwaje. Diamond akapost video ya Rayvanny ana perform. Baada tu ya kumpongeza kama kijana wa Kitanzania ambaye amefanya vizuri kama anavyopongeza watu wengine, akaandika maneno ambayo direct kwa mtu yote ambaye ana akili timamu yananilenga mimi. Sio, umeelewa? Kwa hiyo pale nikajiuliza kitu kimoja. Kwa sasa lengo ni nini? Kuhamisha upepo, story ya dogo isiende viral, ili tuzungumzie mimi na yeye. Sikujua hizo ni kitu gani. Hilo swala la kwanza. Lakini pia nikajiuliza nikasema, au huenda kwa sababu kwenye original song yeye alikuwepo, ametolewa kwenye wimbo, labda amemind. Umeona bwana, sikutaka kwenda huko. Lakini kingine ambacho kimenikasirisha zaidi ni hichi, ni kunitia mimi ubaya, nionekane mimi mbaya katika jamii. Which is hamna mtu ambaye anajua sababu ambayo ilinifanya mimi kutoka WCB. Na sikuwahi kusema, lakini leo nitasema kwa sababu sio kitu kizuri kumfanya mwenzio aonekane mbaya kila siku ukiwa unajua kabisa ukweli, unajua kwamba huyu hana ubaya wowote. Iko hivi, mimi nilisainiwa WCB. Hakuna siku ambayo nimewahi kukataa kuzungumza kwa mdomo wangu. Kama nishakukataa, tafuta hiyo interview nionyeshe ninayosema kwamba Diamond hajawahi kunisaidia. Lakini nataka leo Watanzania wajue kwamba alinisaidiaje na mtu yote ambaye anasupport muziki wangu. Ni mkataba miaka 10 WCB. Katika huo mkataba wa miaka 10, kila anapata 100,000. Yeye alikuwa anachukua 60,000, mimi nachukua 40,000. Sio, unalijua hilo? Ina maana nikifanya show nikilipo milioni 10, yeye alikuwa anachukua milioni 6, mimi nachukua milioni 4. Na katika milioni 4 hiyo hiyo nilikuwa naidunduliza, najiongeza kufanya activity zangu za kukuza mziki wangu. Sikutaka kusema hilo, usinielewe vibaya. Sikutaka kusema kwa sababu nilikuwa naona haina faida, kwa kuwa nishaamua ku move on. Lakini nasema kwa sababu siku hadi siku yanatengenezwa mazingira mimi nionekane mimi mbaya. Siko, umeelewa? Na naamini hata mashabiki zake, namaanisha mashabiki wa WCB. Leo mtanisamee kidogo, sitoweka nukta, sitofumba, nitasema direct. Yani ikiwa ni WCB nitasema WCB, ikiwa ni Konde Gang nitasema ni Konde Gang, ikiwa ni, nitasema direct kwa sababu nimeona kumbe ukiwa unanyamaza kimya, uongo muda mwingine unageuka unakuwa ni ukweli, which is mimi nisingependa. Ningependa kuona kila mtu anafanikiwa kwa nafasi yake, ningependa kila mtu kuona anakimbilia ndoto zake, ningependa kuona kila mtu anafanikiwa kwa kile kiwango ambacho Mwenyezi Mungu amempangia. Naamini hata mashabiki zake pia wana hiyo mentality kwamba mimi ni msaliti, nimewasaliti. Hawajui efforts ngapi nimezitumia kutafuta peace, hawajui nimefanya vitu vingapi kupambania mziki wangu, hawajui nimepitia vitu vingapi mpaka hapa nilipo kuhakikisha tu naikimbilia ndoto yangu, hawajui vitu vikwazo vingapi nakutana navyo, nimekutana navyo nakutana navyo mpaka leo, mpaka hapa nilipo, mpaka nikaamua kujiita jeshi. Ninavyojiita jeshi maana yake kwamba nimepitia changamoto nyingi ambazo Mwenyezi Mungu tu ananipa baraka, ananipa nguvu, aninua, inuka na kimbia tena. Sika, umeelewa? So baada ya kuwa anachukua asilimia 60, baada ya wao kuwa wanachukua asilimia 60, mimi nachukua asilimia 40. Nilichokuwa na mimi ni kitu kimoja. Muziki ni ndoto yangu. Ushaelewa? Muziki ni ndoto yangu, hata niendelee kufanya, niendelee kufanya. Itafika wakati record label WCB itakuwa kubwa sana. Wataniambia bwana, sikiza bwana, tulianza nawe kitambo, sasa hivi wewe nenda kajitegemee, sisi tutakuwa tunachukua asilimia fulani tu. Umeelewa? Baada ya kuwa na wasanii wengi, ndio record label zote ambazo duniani wanafanya hivyo. Akina Drake, akina Lil Wayne ilikuwa hivyo. So mimi nikiwa nikipata ile asilimia 40 yangu kwenye asilimia 100 ninayoipata, ina maana hiyo ninavyokuambia hivyo inamaanisha nifanye show, kuwe na endorsement, kuwe na chochote kinachotokea, ikiingia pesa yoyote, ina maana mimi nachukua asilimia 40, wao wanachukua asilimia 60. Si kama umeelewa? Sikutaka kusema, lakini nazungumza ili mtu asiseme tu kwamba ulisaidiwa alafu baadaye yani isionekane mimi ni mbaya. Sio, umeelewa? Kwa hivyo vitu vikawa vinaendelea, vimeendelea na mimi nikawa nafanya kazi fresh, nikipata riziki yangu najiongeza. Lakini kumbuka mwanzo wakati mimi naanza kufanya kazi, nilikuwa naonekana kama msanii ambaye hana kipaji. Kwa hamna mtu ambaye alikuwa ananichukulia serious pale kwenye timu. Lakini siku hadi siku Mwenyezi Mungu akawa ananipa nguvu na kuniinua, nikaanza kufuatilia huku na huku, nafuatilia ndoto zangu, naandika manyimbo, naenda sio Nigeria mawapi. Kuna mtu anaitwa Salamu. Yes. Nimesema leo nitazungumza direct, sitaki kupindisha pindisha. Kuna mtu anaitwa Salamu. Kitu ambacho kilimfanya awe WCB, aliingia pale kama international manager. Yaani kwamba ukitaka collab, shusha kidogo mic, nadhani nasikika tu vizuri. Ukitaka international collaboration zozote lazima umwambie bwana, mimi nataka nifanye collab na mtu fulani. Umeona? Hasa wakati ambao mimi naonekana sizingatiwi, nikasema itakuwa hivi mpaka lini? Kwa nini sijiongeze?
Nikaanza kujiongeza, nikaanza kufuatilia mimi mwenyewe. Naondoka naenda ma Nigeria mawapi. Kuna kipindi nikaondoka hapa Nigeria nikaenda na Salamu. Kama ushasikia Salamu anasema kwamba mimi ndo mtu wa kwanza kumpeleka Harmonize Nigeria. Tuliondoka, lakini mimi ndo nilimlipia tiketi, nilimlipia hoteli, nilipia kila kitu, nilikuwa natoa hela mimi mfukoni. Sorry to say that, lakini nataka niweke kila mtu ajue, kwa sababu ukisema tu mimi ndo wa kwanza kumpeleka Nigeria, jiulize tiketi ulikata wewe? Mimi ndo nilikata tiketi. Kwa sababu gani? Nilikuwa nakimbilia ndoto zangu. Baada ya kwenda na Nigeria Salamu, tukafanya baadhi ya collaboration, tukarudi. Tuliporudi hapa kukawa na msala. Yaani ikaonekana kama mimi namlipa Salamu aache kufanya kazi za Diamond afanye kazi zangu. Sio, umeelewa? Kukawa msala kabisa, yani tukanuniana, unajua zile miezi miwili hatuzungumzi. Sio, umeelewa? Ikaenda ikaisha. Nikasema natakiwa nitafute manager kwa sababu nikiwa nasafiri na manager, nikiwa nasafiri na Salama au manager yote kunakuwa na mgogoro. Umeona? Ikawa nyimbo zangu zinapigwa sana Tanzania hapa, kila sehemu ukiwa unaenda hivi na hivi na hivi na hivi. Umeona? Kukawaja msala mwingine kwamba namlipa Babu Tale anifanyie promotion ili nyimbo zangu ziweze kupigwa, zisipigwe nyimbo za wasanii wengine. Sio kama umeelewa? So ilipofikia hapa nikasema kwamba acha mimi nitafute manager, nikamtafuta manager, ikawa official, nikawa nafanya na kazi na Ricardo Momo. Lakini sasa Ricardo Momo kwenye bahati mbaya kwenye lugha kidogo alikuwa hayuko vizuri, alafu mimi ndoto zangu zilikuwa ni kwenda mbali, alafu niko kipindi hicho nilikuwa siwezi kuzungumza Kiingereza. Kwa hiyo nikawa nahitaji manager ambaye anaweza kuzungumza Kiingereza ili kunishia. Nikamtafuta, kuna manager kama kuna mtu anamkumbuka anaitwa Fresh 120, jina lingine anaitwa Joeli. Tukaanza kufanya kazi pamoja. Harakati zikawa zinaendelea. Zimeendelea harakati, zimeendelea harakati. Mwaka 2017 kama sikosei, Diamond akaja na idea. Kwa nini tusiwe na media? Mimi nishakuwa na idea kuwa na media lakini sio hapa Tanzania. Nataka nifungue media, sio hapa Dar es Salaam, nataka nifungue media Mtwara. So kuna baadhi ya equipment za media nilikuwa nishazinunua tayari. Nikamwambia hili ni wazo zuri, lakini kukawa na kuna mkingamano na nimesema leo stop indisha, nitazungumza kila kitu. Boss Joe Kusaga alikuwa anataka kupartner kufungua tuwe na Wasafi FM. Alafu Salam na Babu Tale kipindi hicho walikuwa ni marafiki, wanafungua Dizzim FM and dizzimonline. Kwa hiyo Salam na Babu Tale wakawa wanamwambia Diamond kwamba Kusaga atakugeuka. Mimi ndo mtu pekee nimwambia kwamba sikiza, nikwambia hii ni biashara. Let's sign the deal as long as kwamba kuna mikataba mezani, tu sign endelee. Mimi ndo nikawa naamka asubuhi, naambia mwanangu let's go, tunatafuta mataa. Nadhani kila mtu hizo clip anaziona, tunatafuta mataa, sio maposta, mawapi, tunahangaika asubuhi, tunaenda kwa Kiluvya huko wapi. Na yeye mwenyewe anajua, nao wote na wataja wanajua. Kwa hiyo tukaenda media ilivyokamilika, unajua media ikiwa inaenda kukamilika sasa, yani kwamba mtambo ushawaka, ni ngoma iko hewani. Kuna majukumu ya kugawana kikazi. Mimi nikasema ndoto yangu mimi sio media, ndoto yangu mimi ni kukimbilia muziki wangu. So nikaachana na mambo ya media, wanaendelea, nikaanza zangu kukimbizana huku na huku kurecord makolabo, sio ni akina Bana Boy. Umeona? So ilivyoanza tu kuongelewa kwamba da Harmonize sasa hivi bana wa moto sana. Yaani Harmonize anafanya vizuri sana kuliko wewe, ndo tatizo lilianzia hapo. Sio, umeelewa? Tatizo likaanzia hapo kwamba inaonekana dogo anafanya vizuri sana. Kwa hiyo mimi ujue msanii yote au mtu yote ukiwa unafanya 7, watu wakikusifia unataka kufanya 10 ili kwa prove kwa nabii anafanya vizuri kweli. Kwa nilivyokuwa nafanya 10 ikaonekana nafanya ili nashindana. Kwa wale wakawa wananiambia umemuona? Tambua kipindi hicho Salamu alikuja pale kama international manager. Alafu mimi nimekata network yake ile. Yaani nafanya mimi mwenyewe kwa sababu kuna kipindi nilikuwa naonekana kama sijui muziki. Kwa hiyo nikawa nakimbilia ndoto zangu mimi mwenyewe. Kwa hiyo akawa anasema si umeona? Dogo anachofanya anashindana na wewe, huyu anataka kushindana na wewe. Hiyo bro wangu akaibeba kwamba okay, kumbe unataka tushindane. Tukaenda kwenye mara ya kwanza kabisa Wasafi Festival inafanyika, tulikaa tukashauriana ifanyike wapi. Nikasema Mtwara kwa sababu Mtwara mimi ni nyumbani, alafu wanajua jinsi gani na represent. Kwa hiyo ina maana niki convince watu wangu tuta shut down. Kama unakumbuka ndo Wasafi Festival ya kwanza na ilijaa kuliko Wasafi Festival zote. Mimi nilienda kule one week na timu yangu yote hii. Tukaanza kupiga promotion kuanzia Newala, Masasi, si wapi. Kila tumefika Tandahimba tumekosa pa kulala. Mimi na watu wangu timu nzima tumelala nje kwenye magari. Tumezunguka sehemu ya kulala tujapata. Lengo ifanikiwe kwa sababu najua ikifanikiwa.